Naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ndani ya nchi yetu, lakini ndani ya mkoa wetu wa Tanga, hususan kwenye wilaya yetu hii ya Tanga. Katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameridhia kutoa takribani ya bilioni 429 kwa ajili ya upanuzi wa bandari. Nafikiri tutapata fursa ya kupita na kwenda kuangalia pale. Mheshimiwa Rais ameitoa ile fedha kwa ajili ya makusudi makubwa mawili. La kwanza, kufanya upanuzi wa gati ambayo kimsingi ndio meli zetu zilikuwa zinaenda kwa ajili ya kupakulia mizigo hapa. Lakini la pili, kwa ajili ya kuongeza kina. Kama tunavyojua, bandari yetu kwa miaka mingi sana ilikuwa ina wastani wa kina cha mita 3, lakini mpaka sasa tunavyoongea Mheshimiwa Rais alitoa fedha na sasa kina cha maji kinakwenda takribani ya mita 13. Lakini pamoja na hilo, kwa mara ya kwanza Tanga tunaingia kwenye historia ya bandari yetu meli kuja kupaki moja kwa moja kwenye gati, kitu ambacho kwa miaka mingi sana meli zetu zote zilikuwa zinapaki ndani takriban ya kilomita 2, ambayo ilikuwa inalazimika kukiwa na mzigo wowote mtu anashusha katikati kwa kupakia kwenye matishali, baada hapa ndio inakuja moja kwa moja kwenye gati, kitu ambacho kilikuwa kinaongeza gharama kubwa sana kwa wafanyabiashara na watu wengine. Kwa hiyo kupitia uwekezaji mkubwa uliofanywa huu, sasa meli inakuja kutega moja kwa moja kwenye gati, na sio moja tu, kwa upanuzi uliofanyika pale tuna uwezo wa kupokea meli 2. Kwa hiyo ni fahari iliyopo kwa Wanatanga, ni fahari iliyoje kwa wafanyabiashara ambao wako ukanda huu wa kaskazini pamoja na nchi ambazo zinatuzunguka. Sasa niendelee kutoa wito kwa wafanyabiashara na wadau wengine mbalimbali wa maeneo mbalimbali. Tunajua bandari yetu kwa mfano ya Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa inawezekana ikawa imeelemewa, mizigo iko mingi. Sasa ni fursa nyingine iliyojitokeza watu kuanza kuitumia bandari ya Tanga. Ukifanya hivyo, tuna uhakika utaharakisha mzigo wako kushuka kwa wakati. Kama unataka kupakia utapakia kwa wakati, na mwisho wa siku utaendelea kufanya shughuli zingine. Na hata gharama ya kushusha na kupakia inawezekana ikawa chini, kwa vile meli yako ikifika haichukui muda mrefu katika namna ya kushusha. Lakini pamoja na hilo, kwenye zile gharama ambazo watu walikuwa wanazilalamikia za kufanya double handling, yani mzigo unakuja unashushwa katikati ya maji na kuja kushushwa huko kwenye gati, sasa zimeondoka. Kwa hiyo ni wakati uliopo sasa kwa wafanyabiashara kuchangamkia fursa hiyo. Lakini sambamba na hilo, niendelee kushukuru Mheshimiwa Rais kwa hili alilolifanya, moja kwa moja linaakisi maisha ya Mtanzania na Mwanatanga aliyopo hapa. Tunajua ujaji wa meli na kushusha mizigo hapa Tanga, kuna mamalishe wa Kitanga ambao watauza vyakula vyao, kuna usafiri wa bodaboda na usafiri nyingine zitatumika za hapa Tanga. Kwa hiyo kitendo cha uboreshaji wa hii miundombinu ya bandari inaakisi moja kwa moja maisha ya mwananchi huyu wa chini. Lakini sambamba na hilo, tunajua kuna vijana wetu wengi wamepata vibarua pale na wengine wamepata ajira kutokana na fursa hii ambayo imewekezwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wa maeneo yote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na Tanga, tuone umuhimu wa kuitumia bandari yetu ili mwisho wa siku tuendelee kukigusa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameendelea kukifanya. Lakini pamoja na hilo, si bandari ya Tanga bado, ukiachilia mbali bandari ya Tanga tulionayo hii ambayo imefanyiwa upanuzi, bado tuna bandari zingine ndogo ndogo ambazo zinafanya shughuli na zenyewe ni bandari ambazo ni rasmi. Ipo bandari ya Sahari ambayo unaweza ukaenda pale ukashusha mizigo yako ukapakia kwa safari hizi ndogo ndogo ambazo hazihitaji vyombo vikubwa kwa ajili ya maeneo hayo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuone umuhimu wa kutumia bandari ambazo ni rasmi. Kuna wakati mtu anafikiri kufanya magendo, ukifanya magendo ni riski. Unawezekana ulikuwa na mtaji milioni 5 6, unapofanya hivyo tafsiri yake ukipoteza mpoteza yote. Sasa hakuna umuhimu wa kupoteza fedha wakati una uwezo wa ku-comply na sheria na mwisho wa siku kusiwe na shida yoyote. Kikubwa niendelee kuarifu wananchi na umma kwa namna Tanga ilivyo na aina ya mipaka tulionao. Tuna mpaka wa ardhi ambao ni mpaka wa wazi na tuna mpaka wa maji. Kwa hiyo uwepo wa hii mipaka kuna wakati mwingine una facilitate biashara ambazo si halali, ikiwemo uingizaji wa biashara magendo. Na kikweli kuna baadhi ya maeneo ambayo bado biashara za magendo zinaendelea kufanyika, hususani kutumia bahari. Lakini ninaomba nitoe rai kwa wafanyabiashara wote na ninaomba nitoe rai kwa wananchi wote. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa boti mpya kwa ajili ya kuendelea kudhibiti magendo, na vyombo vyetu vya dola kimsingi viko macho. Kwa hiyo vyombo vyote viko macho, vinaendelea Kupita huku na kule kuhakikisha hakuna magendo yanayoingia kupitia lango la wilaya yetu hii ya Tanga. Na hata hivyo ni hatari kwa mfanyabiashara kufanya hivyo. Ukifanya hivyo, tafsiri yake ikikamatwa bidhaa yako itataifishwa. Sasa sioni sababu ya kutaifishwa wakati kama una uwezo wa kulipa kodi kihalali, hakuna shida yoyote. Na Mama Samia kapunguza kwa kiwango kikubwa sana hizi kodi zisizokuwa na sababu. Kwa hiyo niwatake tuendelee kufuata sheria na kufuata zile taratibu. Kuna wakati mwingine watu wanalalamika kuonekana urasimu kwenye hizi bandari, ikiwemo hizi bandari zetu kubwa. Serikali imerasimisha na bandari ndogo ndogo ambazo zipo. Ukienda Pangani tuna bandari, ukienda Kipumbwi tuna bandari, ukija Sahare hapa tuna bandari. Hizi zote ni bandari ndogo ambazo utakwenda na chombo chako utashusha pasipokuwa na urasimu wowote. Tuone umuhimu wa kuzitumia hizo bandari, tufanye biashara ambazo kwa kweli ni biashara halali, na mwisho wa siku ili tuweze kusonga mbele taifa letu kwa sisi wenyewe kuwa wazalendo kwa kulipa kodi ambazo zimepangwa kuzilipa. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kuomba tuendelee kuzitumia bandari ya Tanga, tuendelee kuzitumia bandari ndogo ndogo tulizonazo kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Naitwa Rosie Tandiko, ni mkuu wa kitengo cha masoko cha bandari ya Tanga. Mbali ya bandari kubwa ya Tanga, mamlaka ya bandari pia imeweza kurasimisha bandari nyingine ndogo ndogo katika mkoa wa Tanga na wilaya zake. Zipo bandari tatu ambazo zimerasimishwa. Bandari mbili kutoka wilaya ya Pangani ambapo ni bandari ya Kipumbwi na Mkwaja, pamoja na bandari iliyopo katika wilaya ya Tanga mjini, bandari ya Sahare. Bandari hizi ndogo tatu zimepelekea idadi ya kuwa na bandari ndogo ndogo nne ukijumlisha na bandari ndogo nyingine kongwe ya Pangani. Zoezi la urasimishaji wa bandari hii umekuwa na matokeo chanya kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, kwani imewezesha biashara kati ya Tanga na wilaya zake pamoja na upande wa visiwani kuwa ni nzuri na yenye tija na unafuu kwa wafanyabiashara. Kama mnavyofahamu, wenzetu wa visiwani wanatutegemea sana kwa bidhaa nyingi kutoka huku bara. Kwa hiyo uwepo wa bandari hizi zilizorasimishwa, hasa hii bandari ya Sahare iliyoko katika wilaya ya Tanga mjini, umeweza kurahisisha sana biashara. Kwa upande wa Tanga mjini, wenzetu wa visiwani wanatutegemea sana sana kwa bidhaa za vyakula, nikizungumzia nafaka, bidhaa za mbao kwa ajili ya furniture, bidhaa za mkaa ambazo mara nyingi ndio zinapitishwa katika bandari ya Sahare. Na vile vile hata sisi kuna baadhi ya bidhaa tunapokea kutoka kwa wenzetu wa visiwani kama vile vifaa vya kielektroniki kama televisheni, mafriji na bidhaa za namna hiyo. Uwepo wa bandari bubu bandari hizi zilizorasimishwa ambazo zamani zilikuwa zikitambulika kama bandari bubu umeleta chachu ya ongezeko la mapato katika mkoa wa Tanga, kwa sababu kwa sasa mkoa unapokea kodi kupitia hizi bidhaa ambazo zinasafirishwa. Vile vile mamlaka ya bandari inapokea tozo zake za uhalali kabisa ambazo zimepangwa katika biashara hii ya bandari, katika hizi bandari zilizorasimishwa. Na vile vile tumeweza kuwafanya wafanyabiashara kuwa huru katika kufanya biashara yao, kwa sababu kabla ya urasimishwaji manake zilikuwa zinatambulika kama bubu na kuwafanya wafanyabiashara kukimbizana na ulipaji wa tozo za bandari na vile vile kodi. Lakini kwa sasa mambo yote yanafuata utaratibu uliopangwa.
Sisi twashukuru kwamba serikali wametufanyisha vizuri, kwa sababu kwamba tutafanya kazi vizuri sisi watu wa hapa Sahare kijijini. Unaona bwana kwamba inapokuja mizigo hapa katika inakuja inalipiwa vizuri na watu wa bandari ikilipiwa, sisi na sisi ni watu hapa Sahare tunanufaika kwamba tunapata shilingi ngapi za kupata riziki ya kula.
Na pale awali labda mali za magendo zilikuwa zikishushwa hapa, nakumbuka usiku. Ninyi kama wananchi labda mlikuwa vipi? Mlikuwa mnanufaika kwenye shughuli ile labda?
Mali za magendo sababu zinavyokuja time nyingine unakuta kwamba wanaokuja mara nyingi sio watu wa hapa, sababu mambo ya magendo mara nyingi wanashushia Mtambwe, umeona bwana. Lakini tangu kuwe na maafande hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashirikiana nao vizuri, sababu kama ni zetu tuna support, tunapata riziki na sisi ya kula.